Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi naitwa Abdallah Ramadhani Kundia, mkurugenzi wa Amana Muslim Welfare Trust yenye makao yake makuu Singida vijijini katika jimbo la Singida Kaskazini. Taasisi ya Amana Muslim Welfare Trust ilianzishwa 2006. Lengo kuu ya taasisi hii sio biashara. Trust ni taasisi ambayo watu wanajitoa kwa ajili ya kusaidia umma. Kwa hiyo taasisi yetu ilifanikiwa kupata sekondari ambayo inaitwa Amana Sekondari iliyoko Singida vijijini, kuhudumia vijana wanaoishi mazingira magumu na yatima. Kwa hiyo baada ya kuwa tumejenga ya madarasa yako 6, sasa hivi tuna shida ya uhaba wa mabweni na ukumbi na huduma zingine za kijamii. Lakini tumeanza na ukumbi na mabweni ili tuweze kuwasaidia vijana waweze kukaa pale na kupata elimu ambayo ni nzuri. Kwa hiyo harambee hii Mungu akipenda inshallah itafanyika tarehe 5 mwezi wa 10 katika ukumbi tarehe 5 mwezi wa 10 2024 katika ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ulioko jijini Dar es Salaam. Na tunataraji kwamba mgeni rasmi atakuwa Sheikh Shamsi Elmi, katibu mkuu wa Dhirnain Islamic Foundation iliyoko Iringa. Lakini pia kutakuwa na wageni mbalimbali maalum akiwemo Sheikh Daktari Alhadi Salum Musa ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya maridhiano ya kitaifa. Lakini pia atakuwepo mlezi wetu Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Pinda. Ni mlezi wa taasisi ya Amana Muslim Welfare Trust. Tumemrithi mzee huyu kupitia mzee wetu ambaye ni marehemu kwa sasa hivi Alhaji Mahami Rajab Kundia ambaye ndiyo muasisi wa hii taasisi ya Amana Muslim Welfare Trust. Kwa hiyo lengo letu kubwa ni kusaidia vijana wanaotoka mazingira magumu hususan Tanzania nzima bila kujali dini wala upande anakotokea mwanafunzi. Kwa hiyo tunawaomba wananchi wa Tanzania kwa ujumla wao bila kujali dini zao na itikadi zao na upande wanakotoka wahudhurie kwa wingi hiyo tarehe 5 mwezi wa 10 2024. Na tunataraji kukusanya shilingi milioni 528,781,500 ili kukamilisha huo mradi wa ujenzi. Kwa hiyo tunaomba wananchi wote wa Tanzania bila kujali imani yao. Lakini pia kwa sababu nimeanza na utangulizi huu, lakini pia namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutuongoza vizuri. Nchi yetu ina amani na sasa hivi kazi yetu kubwa ni kufanya maendeleo. Taasisi hiyo inasaidia na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hasa hii awamu ya 6 ili kujenga mazingira mazuri watoto wetu kujifunza na kesho wawe viongozi wa kitaifa. Lakini pia nawashukuru na viongozi mbalimbali wanaosaidia na Mheshimiwa Rais, lakini pia nawashukuru viongozi wa dini akiwemo Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeiri, Katibu Mkuu BAKWATA na baraza zima la ulamaa taifa na viongozi wote wa dini katika taasisi zote za dini na wale ambao pia ni wa dini zingine, tunawashukuru kwa umoja wao na ushirikiano wao, hasa mzee wetu Mzee Pinda, kwa kweli anatuelekeza maelekezo mazuri. Kwa hiyo tunaomba wananchi wahudhurie kwa wingi ili kuchangia hiyo harambee. Mashekhe watatoka mikoa mbalimbali kuanzia Mwanza, Shinyanga, Arusha, Kigoma, Singida na mikoa ya Zanzibar, Lindi, Mtwara, Ruvuma, Mbeya, Songwe, wote watahudhuria, na wakazi wa jijini Dar es Salaam pia wameitikia kwa wingi, watahudhuria. Kwa hiyo naomba tuungane kwenye hilo. Akaunti ipo NMB, lakini pia namba ya simu ambayo naomba nieleze hapa ili kama unataka kuuliza swali utaniuliza kupitia simu hii 0713 23 63 43. Kwa hiyo kama una maswali au unataka ufafanuzi pia tutakupa maelezo kupitia namba hii ya simu. Naombeni sana, karibuni sana. Mwenyezi Mungu awasaidie, kwa sababu viongozi wa dini wanatuambia kwamba sadaka Ni amali kubwa ambayo ukiifanya ni miongoni mwa ibada kubwa ambazo mwanadamu anatakiwa kuzifanya ili apate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.